Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Handeni imeagizwa kufanya uchunguzi ndani ya siku 5 katika shule mpya ya sekondari ya Dr. Msonde iliyopo katika halmashauri ya Handeni vijijini ili kujiridhisha kwamba thamani ya fedha iliyotumika kufanya ujenzi huo imetumika kama ilivyokusudiwa. Maagizo hayo yametolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Abdallah Shaib Kaim wakati wa ukaguzi wa mradi huo wa shule, ambapo pia amemtaka mhandisi kufanya marekebisho kwenye baadhi ya sehemu za majengo hayo ndani ya siku 4. Tupate taarifa zaidi.
Ujenzi wa shule ya sekondari ya Dr. Msonde iliyopo halmashauri ya Handeni vijijini umeanza kutekelezwa mwaka 2022 na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 161.1, lakini Mwenge wa Uhuru umetilia mashaka mradi huo.
Fedha za serikali kuu ni shilingi milioni 140, michango ya wananchi ni shilingi milioni 6,141,000 na mchango wa halmashauri ni shilingi milioni 19. Katika mradi huu wananchi wamechangia kuchimba msingi wa majengo yote, kujaza kifusi, kuchimba mashimo ya vyoo na michango ya vifaa halisi kama vile saruji.
Afisa TAKUKURU kama upo, tunakuomba chifu kwa dhati kabisa amesema kwa ukaguzi wa nyaraka tumefanya ukaguzi wa kina, lakini kwa upande kuingia tenda, ununuzi wa vifaa, nyaraka zote zinazohusiana na malipo, kwa ujumla nyaraka zote zinazohusiana na fedha. Tunaomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa itusaidie kwa kufanya uchunguzi wa kina na uchunguzi wa awali ili kujiridhisha kuhusiana na matumizi ya fedha ambayo yametumika. Na baada ya kukabidhiwa, tutamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya apokee dokumenti hizo, akukabidhi wewe na mwende kufanya uchunguzi. Baada ya siku 5 kutoka leo, tunaomba taarifa ya awali wakati uchunguzi wa kina unaendelea. Na mwisho, baada ya kukamilisha uchunguzi huo, ikibainika kuna yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika na ubadhirifu wa fedha za umma, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Na hapa mbunge wa Handeni vijijini John Sallu akaeleza namna mradi huo ulivyokuwa na manufaa, ambapo umewapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu wa kilomita 6.
Tulimuomba Michungwani hii tuna shida ya sekondari. Mama wa watu kwa roho yake safi amefungua pochi na kutupa milioni 140 na hatimaye shule hii iko hapa sasa hivi na watoto wetu wanasoma.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.